الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Katika clip yetu tuliituma ya leo hiyo, mada ya leo ni almaddu al-aridhu lisukun. Yani maana yake tumeshatoa katika SMS yetu nini maana al-arid. Lakini kwa ufupi tu katika clip anaelezea, amekuletea hapo Suratul Fatiha kuanzia mwanzo mpaka mwisho ameileta ili akuonyeshe ni nini maddul aridhu lisukun. Aliposoma hapo bismillahir rahmanir rahim, umeona hapo rahim, kwa maana ya kwamba kwenye mimu mwisho huku mimu imewekewa kasra, rahimi imeandikwa rahimi, yani haijawekewa sukuni. Sasa wakati unapotaka kusimama inabidi unasimamia sukuni. Kwa hiyo ukisimama ndio inakuwa ni maddul aridhu lisukun, usiposimama itakuwa sio maddul aridhu lisukun, kwa maana hii sukuni yake sio ya asili, yani sakina yake sio ya asili anasema, bali hii sukuni ni wakati wa kusimama ndio unaiweka sukuni kwa sababu ya kusimama, lakini imeandikwa kasa. Kwa hiyo huwezi ukasema, anasema huwezi ukasoma kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, yani ukasema rahimi kwa sababu imewekewa kasra ukasoma hivyo wakati umesimama. Ikiwa unaunganisha, anasema ndio unaweza. Mfano bismillahir rahmanir rahim alhamdu, unaona rahimi alhamdu, ina maana hapo mi unawekea kasra kwa sababu unaunganisha, lakini ukisimama itakuwa ni maddul aridhu lisukuni. Kwa hiyo unasema ina maana unasimama kwa sukuni kwa sababu ya kusimama. Hiyo sukuni unaiweka kwa sababu ya kusimama, lakini haijaandikwa. Kwa hiyo unasoma bismillahir rahmanir rahim, unaona hapo. Lakini ukiunganisha unasema vipi? Bismillahir rahmanir rahim alhamdu, bismillahir rahmanir rahim alhamdu lillahi, unaendelea. Lakini vile vile ukisimama huwezi kusimamia kasra kama ilivyoandikwa, ukasema bismillahir rahmanir rahim, huwezi kusimama hivyo, lazima usimame na maddul aridhu lisukuni, iwekee sukuni hapo. Na hii anasema mada hii inavutwa ima haraka mbili, unaweza ukasema bismillahir rahmanir rahim, hizo haraka mbili, au ukavuta haraka nne, mfano bismillahir rahmanir rahim, au ukavuta haraka sita, yote inafaa, ukasema bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo vyote vile. Au mfano mwingine alhamdulillahi rabbil alamin, ukavuta haraka mbili kwenye maddul aridhu mwisho kule, au haraka nne ukasema alhamdulillahi rabbil alamin, hapo umevuta haraka nne. Au ukavuta haraka sita ukasema alhamdulillahi rabbil alamin, hapo nimevuta haraka sita. Kwa hiyo unaruhusiwa kuvuta vyovyote vile, lakini uchunge sana pindi unapoanza. Ikiwa umeanza na kuvuta haraka mbili, basi iwe kote unakoendelea ni haraka mbili, au haraka nne iwe kote ni haraka nne, au kote haraka sita zote ni haraka sita. Kwa hiyo isiwe mwanzo unavuta haraka mbili mara haraka nne mara, hiyo inakuwa haipendezi. Kwa maana ni kwamba uweke mfumo kwamba mimi nimeamua kuvuta haraka mbili mbili tu, hii maddul aridhu lisukuni. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyokuwa katika darsa yetu ya leo inshallah, na mifano ni katika hivyo, kwa maana ni mada ambayo kwa ukisimama ndio unakuwa ni madul aridh, lakini usiposimama itakuwa sio madul aridhu lisukuni. Hiyo ndio darsa yetu kwa ufupi. Allah atuzidishie ilmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.